Kwa sasa hivi mfumo wetu wa elimu, ndugu mtangazaji, ni kwamba tu mtoto anaanza, tuna miaka 2 ya elimu ya awali, lakini tuna miaka 7 ya elimu ya msingi, tuna miaka 4 ya elimu ya sekondari ya chini kwa maana lower level au ordinary level, mara nyingi tumezoea O level, lakini tuna miaka 2 ya elimu ya sekondari ya juu kwa maana ya advanced level, na tuna miaka 3 au zaidi ya elimu ya juu.
O level. Kidato cha tano na sita.
Huu ndio mfumo ambao upo elimu, lakini katika mfumo huu ilikuwa miaka 7 ya elimu ya msingi ni ya lazima kwa kila mtoto wa Tanzania. Katika mabadiliko ya sera hii iliyopo na mfumo wa elimu tunaenda nao sasa hivi, tutakuwa na mwaka mmoja wa elimu ya awali, tutakuwa na miaka 6 ya elimu ya msingi, miaka 4 ya elimu ya chini ya sekondari, miaka 2 au mitatu ya elimu ya sekondari ya juu kwa maana advance, na miaka 3 au zaidi ya elimu ya juu.
Kwa maana ya juu.
Sasa eneo ambalo lina mabadiliko katika mfumo wetu wa elimu ni elimu ya awali, sasa imetoka miaka 2 kwa mwaka mmoja, lakini elimu ya lazima imetoka miaka 7 inakuwa miaka 10. Kwa maana sasa hivi mtoto akianza darasa la kwanza atasoma mpaka kidato cha nne, ni lazima kwa kila mtoto Tanzania
Kwa kila mtoto. Ndio imetimia ile 10.
10. Lakini katika eneo la elimu ya advance kutakuwa na miaka 2 kwa watoto watakaokuwa wanasoma elimu ya jumla kwa maana form 5, form 6, lakini kutakuwa kuna miaka 3 kwa wale ambao watakuwa wanasoma amali sanifu. Tazungumza amali sanifu maana yake nini?
Ni nini?
Lakini elimu ya juu inabakia pale pale miaka 3 au zaidi kwa wale watakaokuwa wanasoma kwa maana elimu ya juu ya jumla au elimu ya juu ya amali. Sasa nitarudi kuelezea amali ni nini. Amali kwa sasa hivi ni elimu ya ujuzi zaidi. Mtoto anafundishwa ujuzi. Zamani kwa wale ambao wanakumbuka, kwa mfumo tulionao sasa hivi, ilikuwa ukimaliza darasa la saba unaenda form 1. Kuna wale walikuwa wanaenda shule tulikuwa tunaziita shule za ufundi.
Sio za ufundi.
Zilikuwepo ukienda Tangateki, Funda, Iyunga, zilikuwa nyingi.
Bana Ifunda huko. Walikuwa wanaenda vipanga.
Waliofaulu vizuri kwenye hesabu na nini.
Walikuwa wanaenda vipanga. Mwenzangu na mimi unabaki tu.
Ilikuwa sio nabaki, isipokuwa kwa sababu kulikuwa kuna wale ambao wanaenda, tunafahamu kuwa kuna pia shule zinafahamika kama special school, na kulikuwa kuna shule za kawaida, na kulikuwa kuna wale wanaenda shule za ufundi, lakini zilikuwa zina sifa mbalimbali za kujiunga, na hata kwenye mfumo mpya zitakuwa zina sifa mbalimbali za kujiunga, hilo halijaondoka.
Of course.
Lakini kilichokuwepo sasa hivi au kitakachokuwepo kuanzia Januari, wale watakaokuwa, ukifika mwanafunzi darasa la sita atafanyiwa tathmini ya kujiunga na elimu ya sekondari. Pale atachagua kwenda sekondari kwa maana ya kupata elimu ya jumla au elimu ya amali. Na elimu ya amali hapa tunazungumzia elimu ya ujuzi. Lakini wote watakuwa na masomo ya msingi ambayo yatakuwa yanawapa elimu ya jumla ya kuelewa uelewa wa mambo na uelewa wa mazingira kwa ujumla na kujitambua. Lakini kutakuwa kuna mikondo hiyo miwili, wale ambao wataenda kujifunza ujuzi pamoja nayo masomo ya jumla wataanza sasa hivi, itaanza kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Akihitimu kidato cha nne, huyu atakuwa na uwezo, atapata vyeti viwili, cheti cha Baraza la Taifa la NECTA, lakini atapata vile cheti cha VETA kwa maana ya ujuzi. Kwa muhitimu wa sasa hivi atakayekuwa anamaliza form 4 cha nne atakuwa na cheti cha ufundi, lakini atakuwa na cheti vile vile cha elimu ya jumla, yule ambaye amechukua mkondo wa amali.
Kidato cha nne hiyo.
Na yule aliyechukua mkondo wa jumla atapata cheti cha Baraza la Mitihani kwa maana ya NECTA. Kwa hapo ndo tofauti ya kwanza ambayo inajitokeza kwenye mfumo wa elimu uliokuwepo zamani au tunaenda nao mpaka sasa hivi mwaka huu 2023 na ule ambao tutaanza kutekeleza 2024.
Mfumo na huu mpya.
Lakini eneo la pili ambalo limejitokeza ukiangalia sasa hivi kwenye mfumo wetu, kwenye eneo la elimu ya sekondari ya juu kuna miaka 3 imeongezeka plus ambayo zamani ilikuwa haipo. Maana yake ni kwamba sasa hivi mwanafunzi ambaye atakuwa amehitimu elimu ya amali kidato cha nne atakuwa na uwezo wa kwenda kupata amali sanifu ambayo itakuwa ni sawa na ile ambayo ya kidato cha tano na sita kwa mwanafunzi atakayekuwa amesoma masomo ya jumla, kwa maana ya kwamba akihitimu na kile cheti cha ufundi kitampa fursa ya kwenda kupata ngazi ya juu zaidi ya elimu ya ufundi ya amali ile.
Ile ile amali Kwenye ile miaka 3 ile.
Kwa hiyo maanake kuna miaka 3.
Yeah.
Kwa hiyo maanake kuna mwendelezo sasa hivi wa elimu ya ufundi tofauti na zamani ambapo mwendelezo haukuwa tunasema haukuwa wazi sana. Na hii uwazi tunatumia kwenye terminology ya elimu ni kwamba elimu yetu haikuwa nyumbufu. Kwa sasa hivi mfumo wa elimu uliopo sasa hivi ni nyumbufu zaidi kuliko ambavyo ulikuwa awali.
Awali. Safi sana ba. Wakizungumza. Inawezekana sio mwaka huu, miaka huko nyuma huko. Mimi nakumbuka kwa kipindi cha ile form 5 na kidato cha 5 na cha 6, kwa watu waliosoma ile michepuo au tuseme zile mambo ya sanaa kwenye historia, unasoma mapinduzi ya Ufaransa, mapinduzi ya Ulaya. Inawezekana mtu wa Chunya huko alikuwa hahitaji kwa kipindi hiko. Kwa nini haya mabadiliko tunafanya kipindi hiki? Na sio kipindi hiko cha nyuma chote ambao tu watu wengi walikuwa wakilalamika kwamba elimu yetu haikidhi kutokana na mahitaji ya maendeleo ya dunia yote kwa kipindi chote.
Asante ndugu mtangazaji, kama nilivyosema mwanzo, ukiangalia eneo hilo linajielekeza zaidi katika ubora wa elimu. Maoni mengi yalikuwa yanatolewa kwamba elimu yetu tunadhani kwamba haina ubora kwa maana haikidhi mahitaji ya sasa. Na kubwa lilikuwa linazungumzwa kwa maana ya maarifa na ujuzi kwa wahitimu, na lingine ni maadili ya wanafunzi wetu au wahitimu wa elimu yetu katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo lakini hii ukiangalia linahusisha vile vile muoano kati ya elimu na mazingira ambayo tupo sasa hivi. Ndio maana kuna vipengele vinajitokeza kwenye masuala mtambuka ambapo vinazungumzia sasa elimu ambayo tulikuwa tunaitoa, je, inajibu maswali ambayo tunayo sasa hivi? Kwa hiyo kwa ujumla haya mabadiliko yamejibu hizo changamoto ambazo zilikuwa zimejitokeza. Na kwa nini sasa hivi haya mabadiliko? Ni kwa sababu sasa tumekuwa tumeona kuna hizo changamoto kwamba kuna mahitaji ya ujuzi, lakini hivi tunavyovifundisha watu walikuwa wanahoji vinaendana kweli na mazingira yetu. Na umezungumzia hiyo, kwa mfano historia ambayo tulikuwa tunafundisha zamani, tunajua zaidi labda kuhusu Ulaya kuliko kuhusu Tanzania.
Na inakandamizwa mfuko,
Tunajua zaidi kuhusu mazingira ya wenzetu kuliko mazingira ya kwetu. Lakini vile vile tunafundisha labda fani ambazo zinategemea zaidi ajira kutoka nje kuliko ajira ambazo tunaweza tukazalisha wenyewe. Na ndio maana sasa haya mabadiliko yametokea sasa hivi ili tuweze kuondokana na hizo changamoto za aina hiyo, tuweze kuboresha ili elimu yetu sasa iweze kuendana na kile ambacho tunahitaji sisi Tanzania.
Kuweza kuleta tija,
Sahihi, tuweze kuleta tija, lakini kubwa iweze kuendana na ajenda ya maendeleo ya nchi.